Lakini la muhimu pia ni kwamba wapo baadhi ya wafungwa waliopo magerezani ambao katika hali halisi hawakutakiwa kuwa huko, kwani wamepelekwa kimakosa, hasa ikitiliwa maanani kwamba baadhi yao wamebambikiziwa kesi pamoja na wale wengine ambao sasa wanajutia makosa yao.
Na niwaombe polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikizia kesi, si kitu kizuri. Ni lazima tumuogope Mungu.
Na hizi ni baadhi ya changamoto zinazowakabili baadhi ya wafungwa hapa nchini. Sasa tukubali ama la, Dr. JPM ni rais wa Tanzania wote. JPM ni mtu anayejali utu. JPM ni mfariji kwa wale wenye shida, kama anavyodhihirisha kwa matendo mbalimbali yanayofanyika hapa nchini. Na safari hii amedhihirisha ufariji wake kwa kwenda kusikiliza vilio vya wafungwa, kwa yeye mwenyewe kuingia gerezani na kuzungumza na wafungwa ili kujua changamoto zinazowakabili, na kwa kufanya hivyo sio tu kumewapa furaha wafungwa kwa kuona kwamba kuna kiongozi anayewajali kama anavyowajali Watanzania wengine. Kwa kuwatembelea wafungwa hao, kitendo hicho kimewapa faraja Watanzania hao wanaotumikia vifungo vyao na kuwapa hueni ya kifikra na akili pamoja na kimwili. Kwa kufanya hivyo, JPM amewafariji na kuwafuta machozi wafungwa nchini. Na huyu ndiye JPM wa wanyonge. Sasa hapana shaka viongozi na vyombo mbalimbali mmesikia wito wake unaowataka kujenga tabia kutembelea magereza nchini ili kuwasikiliza watu wanaoshikiliwa huko, kwa kuzingatia kuwa baadhi yao wamejikuta wakitumikia vifungo magerezani katika njia zisizo sahihi, huku wakiendelea kutokwa na machozi ya masikitiko na manung'uniko. Twendeni tukawasikilize. Mheshimiwa Rais katuonyesha njia. Hongera Dr. JPM.
Na hiyo ndio.